Tunashukuru kwa kupata hii zahanati. Shida yetu sana hapa ni waganga ndio ambao tuongezee. Gharama za usafiri zilikuwa ni kubwa. Kwa mfano kama ukiugulia kama ni usiku, kama ni mama mjamzito, gharama yake ilikuwa ni shilingi 10,000 kwa usiku.
Sisi tunashukuru. Zamani tulikuwa tunatibiwa Mtowisa, huduma ilikuwa ni ya shida sana. Kwa hivyo tumepata zahanati hapa, tunashukuru sana. Huduma imekuwa hapa hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Ila sisi tunachoomba mtuongezee waganga hapa. Waganga wao wengi sasa hivi wako wawili.
Ni mkazi wa Ng'ongo. Shida yetu ya zahanati, shida zahanati imeisha, ila shida yetu nyumba ya waganga. Pili, hatuna waganga wengi, tuna wawili tu, kuna dokta mmoja na nesi mmoja.
Kwanza niwapongeze sana kwa zahanati hii ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga zahanati ya Ng'ongo hapa, na sasa ameanza kutoa huduma na zaidi ya wananchi 8,000 wamepata huduma kwenye zahanati hii. Niwapongeze sana ninyi kwa kuchangia shilingi milioni 20.6. Lakini la pili, nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta shilingi milioni zaidi ya 80 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hii. Hili swala hapa la ujenzi wa nyumba ya mtumishi, mimi nitamsaidia mwenzangu, yeye atatoa mifuko 100 ya saruji na mimi naleta mifuko 100 ya saruji, wote tunaungana kwa pamoja.